Funzo.
Fire. Unaona mama? Unaona?
Mchungaji naona, shemeji naona.
Mungu katenda.
Asante mchungaji.
Mungu anatenda, Mungu anakubali kila maombi ambayo unayoyafanya kwa nia na imani.
Kweli.
Inabidi uwe unamuomba sana Mungu, na inabidi uwe unakuja kanisani, kutokana unaonekana una wabaya wengi.
Kwa kweli mchungaji, kwa jinsi Mungu anavyofanya haya matendo makubwa, mimi mwenyewe namsihi Maina aende akasambaze ujumbe wa Mungu kwamba anatenda makubwa, hususan ukiwa na imani, ukiamini Mungu naye anafanya lile unalokuwa una imani nalo.
Mungu anatupenda, ndio maana anazidi kuongeza maaskari kila siku.
Amina, amina mtumishi.
Kila siku anazidi kuongeza maaskari.
Amina mchungaji.
Usiogope, usife moyo.
Na adhabu hii ameitumikia kwa muda mchache tu, ambayo imemfanya kujuta kufanya haya. Sasa sikia, mwanamke wako ameondoka na tayari ameshajua siri yetu, na adhabu tuliyompa ameshatolewa na nguvu kubwa ambayo sisi hatuiwezi. Sasa unachotakiwa kufanya, hakikisha unamrudisha mwanamke huyu katika himaya yako ili asitoe siri yetu, la sivyo maisha yako yako matatani. Endapo siri yako akitoa kwa mtu yeyote yule,
Niliambia msinipige, sijakosea, nyinyi mnanipiga tu. Mmenifikiria vibaya.
Ujue uwe ni mtoto mzuri na hakuna haja ya kwanza kukuchakaza hapa ukachakaa. Nakupa simu hii, hebu mpigie simu tu, kuwa happy, yani usionekane umebanwa. Mwambie baby, ili ni ng'ombe tukalikamulie wapi? Mpigie simu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Haipatikani.
Voicemail.
Yani unamaanisha unampigia namba ipatikane. Okay, hebu tuone simu. Inakuwaje hii namba inaishia na 22 wakati ile namba ya kwanza imeishia 06? Kwa maana hiyo unaweza ukawa unataka kuongopa. Hii simu mimi si nilikuwa nimechunguza kile kitu na message kile kitu nimeona.
Hapana, ndo hiyo hiyo.
Nimekuelewa. Sasa hebu nishike simu.
Ndo hiyo ya kakaangu.
Hebu tuone mikono yako. Maana mtu mkweli huwa vidole vyake vinanyookaga. Sasa unaonaje kwa mfano mimi na wewe tukaongea kiurafiki tu, yeye nataka uniambie ukweli. Kucha zako nzuri. Unaonaje ukasema mwenyewe kwa upendo tu? Unasema usemi? Simama juu. Hebu simama. Yaani unamaanisha utaendelea bado kubisha?
Wewe endapo siri yako akitoa kwa mtu yeyote, ama zako ama zetu, msamaha wako kwetu kwa hiki ulichokifanya, kwa uzembe ulioufanya, hakikisha unamtafuta mwanamke huyu, unamleta katika himaya yako tena, ili asiendelee kutoa siri zako. Hivi tunavyoongea tayari ashafanyiwa maombi na adhabu tuliyompa Tayari imemtoka.
Sawa, nimewaelewa na nitafanya hivyo. Nitamtafuta kwa hali yoyote mpaka nimtie mikononi mwangu.
Eh? Sasa wewe sema tu mwenyewe, yaani utampigia umpigii? Ah, okay.
Nampigia.
Hebu tuone. Mpigie. Kuwa happy. Ah, punguza kuhema, mpigie kama nilivyokupa maelekezo. Sawa sawa. Na mwisho wa siku mwambie kwamba demu wake yupo, kampigia kaleta begi ambalo lina madini, sawa?
Hello baby. Niko na ile ng'ombe hapa tukalikamua wapi? Sasa hivi niko naye. Kwenye ile grocery. Aya baby jiandae. Niko naye hapa tasikia jiandae. Alafu sasa yuko na demu wake ndo amebeba hilo begi la madini kaenda kumuita huko. Kwa hiyo ufanye wae ndo maisha yetu yameshatoka hapa. Wewe njoo tukuja kuwaona, wewe njoo. Aya. Aya.
Sasa tunaenda. Ole wako ulete habari ya ubabaifu, takupasua pasua.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu.
Oh, ni wapi?
Ile grocery pale.
Okay. Kama ni pale, afande, itabidi ubaki hapa ili asije akakuona huyu mjinga. Sawa? Utakuwa unachungulia kuja kuongeza nguvu. Oya, tunaenda. Hakuna kuleta mambo mengi, sawa sawa? Haya, twende njia.
Baby, mzigo uko wapi?
Oya, sisi ni maafisa wa jeshi la polisi. Hapa uko chini ya ulinzi.
Baby, what this?
No doing, babe.
Afande, subiri kidogo basi, subiri kwanza kidogo. Baby, what are you doing? What this?
So what this? Tushakamatwa.
Baby.
Oh baby.
Kama unavyoona kwamba watu tayari wameshakuja hapo, majirani wameshaweza kufika, lakini mpaka sasa hivi nimekwama kwenye swala zima la sanda, bado kumvesha sanda na sanda hapo hakuna.
Shehe, unaona hali yenyewe ilikuwepo hapa. Wote ni majirani, sina ndugu hata mmoja. Ndugu zangu najaribu kuwapigia simu lakini hamna hata mmoja alikuja. Nilikuwa namtegemea shemeji, shemeji naye ndo kakimbizwa na sina hata hela kununulia sandali nimstiri dada yangu. Kwa hiyo nakutegemea wewe shehe, nisaidie.
Ese, sasa sijui hata nini nifanye kwa sababu sanda pia inahitajika hela, na wewe unasema kwamba hauna hata shilingi 10, hauna hata hela ya akiba. Basi sawa, mimi juu kule kuna duka fulani ambalo huwaga naenda kukopa kopa sanda. Umeona? Hebu wacha niende nikaongee na yule shehe, kama atajaribu kunielewa aweze kunikopesha ili twende tukamstiri, kwa sababu anavyoendelea kukaa hivi itakuwa ni hatari.
Basi sawa shehe, mimi nakuombea ufanikishe hilo jambo, tumstiri dada yangu.
Basi sawa, pole sana.
Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Afande, ile kazi ulionituma mtuhumiwa nimeshindwa kumkamata kanikimbia.
Ah!
Watu wa soja, askari unashindwa kumkamata mtu kama yule. Hana kitu chochote. Muuni tu tapeli. Korobo utoshi. Haya sasa tunaenda kueleza nini? Na yule mtu lazima tumkamate. Eh? Tunafanyaje? Lazima tumkamate. Na askari hauwezi ukaniambia tumeshindwa kumkamata. Mbinu zote zile umeshindwa kutumia na kumkamata mtu kama yule.
Mtu mwenyewe yule pale.
Unasemaje?
Mtu mwenyewe yule pale.
Hey, Masalia. Aya.
We, simama hapo hapo.
Pyoko.
Simama hapo hapo.
Hata simama baba yako makaburini mjinga wewe. Ha! Bibi. Bibi. Samahani. Mimi kuna maaskari wananikimbiza. Umeelewa vizuri? Nina hela zangu nimeziokota, wanasema oh, hela zao, hela zao. Mimi nikasema hapana. Kwa nini unasema hela zao? Kwa nini naomba unistiri nijifiche ndani kwako huko. Alafu akija waambie haujaniona. Nisaidie mimi mwanao.
Mjukuu wangu sio kibaka wewe unataka kukimbilia ndani kwangu?
Hapana, sijaiba. Alafu kiangalia mama wewe upo kama mama yangu Nyangemba. Umeelewa vizuri? Nisaidie mjukuu wako mwanao.
Haya, kimbia haraka ujifiche ndani.
Aya sawa mama.
Bibi, habari za saizi?
Salama mjukuu wangu.
Bibi, tunaomba tukuulize kidogo. Kuna kijana tunamfukuza hapa, amevaa t-shirt yenye mistari mistari na kikofia cheusi. Haujatuona huyu kijana maeneo haya?
Kapita hapa kijana, kapita uchochoro ule kaelekea kule.
Kichochoro hiki hapa.
Kaka takona.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, maaskari walikuwa wanakutafuta washaondoka, unaweza ukaenda.
Asante bibi. Asante bibi, Mungu akuweke duniani. Na kama nitajaribu kufanikiwa kutoka katika maeneo haya bila kukamatwa na maaskari, na kuletea nsokoto, sukari, na kuletea nsokoto, na kuletea tumbaku, ugoro, na kuletea sigara kali, utavuta bibi, sawa?
Haya mjukuu wangu, kabla hujaondoka kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani tena?
Haya, kitu chenyewe ndio hiki hapa hiki. Kitu hiki nataka unisaidie ukavunje njia panda.
We, mimi siwezi kwenda kuvunja hiyo nazi. Hiyo nazi na mambo ya kishirikina hiyo. Halafu nikavunja mimi njia ya panda. Ah, bibi nenda kavunja mwenyewe bwana.
Mbona mimi nimekusaidia? Ukivunja nazi kuna dawa nitakupa, maskari watakuwa wakoni tena. Nenda kafanye hivyo mjukuu wangu.
Kwa hiyo bibi wewe ni mganga mshirikina au nani? Kwa hiyo mimi nikaenda kuvunja hiyo, alafu kinipa dawa maaskari hawanioni. Bibi nakwambiaje? Nakamata hii nazi kwa sababu umeniambia kitu ambacho mimi ndo nakipenda. Lakini wakija kunikamata bibi, oh.
Hata hawawezi kukukamata.
Haya. Kwa hiyo nikavunja njia ya panda, naongea nini au navunja tu?
Anavunja tu wewe.
Haya sawa. Basi sawa bibi.
Haya.
Kama ya moto. Huyu bibi kata kunichanganya huyu. Ananiambia nikavunja njia ya panda, kwani nikivunja sehemu nyingine tofauti na njia ya panda atajuaje wakati yuko ndani, mimi naenda kuivunja hata uani kwa mtu tu.
We mjukuu wangu, nimekuambia ukavunje njia panda. Ukivunja sehemu nyingine mimi nitajua.
Hey, bibi ana masikio huyu. Sawa bibi, naenda kuvunja njia ya panda.
Aya, fata masharti.
Nashukuru Mungu.
Haya, vipi ndugu yangu?
Vile vile tu.
Bado unaendelea na uganga?
Ukitaka kujua zaidi njoo Kilingeni. Ndio maana hata wale tuambia wakaimba twende Kilingeni mama we, twende Kilingeni. Unakuja kwa nazi, unapasua njia panda, maisha yanabadilika, maisha yanapanda. Twende Kilingeni mama, twende Kilingeni mama.
Oh.
Kwani ni mganga yule?
Yule mganga yule bwana, na wakati kipindi hicho mimi sijawa na imani hii, nilishawahi kwenda kilingeni kwake. Unaona, akanitengenezea mambo yake, lakini mimi sikushauri uamini vitu vile. Mimi nakushauri uamini hii imani tulionayo sasa, maana Mungu anavyozidi kutufungulia na kutufanyia makubwa. Ona kama sasa hivi ulikuwa huoni, lakini umeweza kuona. Kwa hiyo nakushauri simama kwenye mfumo wa dini, endelea kufuatilia ibada shemeji yangu, wala usifate maswala yale ya kishirikina. Mfuatilie Mungu, maana ndo anayeleta matokeo mazuri kama hili la leo uliloliona. Maana ukimwamini yeye Mungu, hakuna chochote kinachoshindikana kwake shemeji.
Mimi namjua yule mdogo wake na shoga yangu mama Hamza. Na nashangaa unavyoniambia mganga, maana mimi najua kazi yake ni ya unafiki. Ni mtu wa maneno maneno mengi yule kaka.
We, kumbe unamjua yule bwana. Basi ndio hivyo shemeji yangu, usijaribu kuzifata imani zile. Kaa kwenye msingi huu uliokaa saa hizi. Huu msingi uliokaa ndo msingi mzuri ambao chochote ukitaka kwa Mungu ambaye tunamsali sisi unapata. Lakini imani za kishirikina zile, kwa kweli unapotea shemeji yangu
Na kweli Mungu alinusuru.
kabisa.
Naona waganga wameshakudanganya. Hebu acha kuamini ushirikina.
Wewe hayajakukuta. Yakikukuta wewe utaniamini mimi ninachokifanya. Haki ya Mungu nakwambia.
Asante sana shemeji. Nashukuru kwa kunifikisha nyumbani kwetu. Kweli nimeamini usimdharau mtu. Sijategemea kama leo nitapata msaada wako.
Sawa shemeji. Kikubwa sasa, kesho ni siku ya ibada, na kuomba kesho njoo kanisani.
Sawa, mimi nitahudhuria. Na hivyo hapa nataka nipumzike. Nimwambie dada aende tu akanichukulie vitu vyangu kwa yule mwanaume. Sitaji hata kumuona wala kuisogelea ile nyumba ya kishetani.
Sawa shemeji, mimi naomba ubaki na amani ya Bwana. Pia ukijisikia vibaya, jaribu kukemea hata kwa jina la Yesu, navunja ngome zote za kuzimu. Kidogo utakuwa unavunja vunja ngome zote za mashetani. Sawa shemeji?
Sawa, nawe pia Mungu akutangulie.
Sawa shemeji, ubaki na amani ya Bwana.
Aya, nashukuru.
Haya, amen.
Bibi. Bibi.
Karibu.
Safi. Na usije mjukuu wako lete mchumba bwana. Mabibi wengi wanaitaka vijana mchumba, mchumba.
Wanaume nyie siku hizi mnaoa nyie.
Basi mimi naoa. Kiufupi ni kwamba bibi, nimefanya kazi yako, nimeenda nimevunja njia ya panda, japokuwa nilitakiwa moyo kijasiri, nimekutana na watu wananijua, nikasema potelea mbali, lazima tu nifanye dawa. Unaelewa eh? Nimevunja njia ya panda. Usinilembulie bibi, bwana, unataka unanichanganya ukinilembulie. Basi sasa bibi, mimi nimemaliza na wewe uliniahidi kitu, basi kimalize kile kitu ulichoniahidi.
Na mimi mjukuu wangu nimeshukuru umefanya kama nilivyokuwa nataka. Sasa kile kitu chenyewe ndo dawa yenyewe ndo hii. Haya, funua mkono wa kushoto nikuweke mjukuu wangu.
Nifunue.
Hapa maskari watakuwa wakuoni wala wakukamati.
Sasa bibi, samahani kwanza nataka nikuulize hapo hapo. We ni mganga au we ni mchawi?
Haya mambo ya zamani wewe utajuaje bwana we?
Maana tena kama mganga sawa, kama uchawi hapo wewe sionekani hapa.
Mambo ya zamani haya wewe. Hata hauwezi kuonekana.
Sasa sikiliza bibi, nipe na namba zako za simu ili hata likitokea la kutokea nikupigie simu nikwambie bwana huku lishatokea tofauti.
Hiyo simu yenyewe mpaka angekuwepo Mwajuma ndo angekupa.
Mjukuu wako.
Mimi najua kitu.
Ah, basi basi bibi, haina shida, nitakuwa nikipata shida nitakuja hapa hapa tu, nitaangalia na idara inanisaidiaje.
Haya.
Haya, na ukiona nazi hata 100 wewe niambie tu nije kuvunja nazi hata 100. Mimi sasa hivi mshipa wa aibu sina, navunja kokote nazi.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.